Huji kila siku tu mimi mguu kwako, kila siku tu mimi mguu kwako shoga yangu. Ndio kwangu mguu umekatika shoga yangu.
Ah, mimi majukumu tu ndugu yangu. Si unajua tena kuolewa huko.
Shoga yangu mwanaume nimemchoka, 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 nimemchoka. Kila siku akiondoka shoga yangu anacheza 10,000. Hivi piga mahesabu na maisha sasa hivi na maisha sasa hivi kwa magumu, mtu anacheza 10,000 hiyo inatosha nini?
Tatizo lako shoga yangu umepoa mjini hapa, wewe unaishi kizembezembe. Ha. Hivi utaniona mimi shoga yako? Eh? Mimi siishi kizembezembe mjini. Yaani ninakwambiaje? Si anakuachia 10,000? Huyu atakuachia hadi laki shoga yangu. Na mganga wangu huyo nikikupeleka utanitafuta tena.
Usiniambie shoga yangu.
Tulia, tuliza moyo wako kwenye mambo yote shoga yangu. Wewe kama uko tayari niambie, unafanya nini mjini hapa?
Shoga yangu mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu yule mwanaume nimemchoka. Kila siku anakuachia 10,000. Hujanunua hiki, hujanunua hiki, hujanunua hiki. Yaani shoga hata kubana na shida.
Wewe niambie tu kama uko tayari, hata sasa hivi tunanyanyuka. Twende shoga yangu, anakutengenezea bam to bam. Tunamweka hapa. Shemeji yako katulia ndani, afurukuti atikisiki.
Huyo mtaalamu anakaa wapi na gharama zake shilingi ngapi?
Mimi sikutumia hata gharama nyingi. Yaani aliniambia tu mimi nakutengenezea. Ukimambo kikaa sawa, utakachokuwa nacho unaniletea.
Shoga usiniambie shoga yangu.
Kuna
Basi tufanye hivyo, mimi niko tayari hata kwa sasa hivi tukisema twende hata sasa hivi niko tayari shoga yangu. Wewe tunaweza tukaondoka sasa hivi. Mimi niko tayari kwa lolote.
Kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende, pita uende, kibanda banda e, kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende, pita uende, kibanda banda e, kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende, pita uende, kibanda banda e, kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende, pita uende, kibanda banda e, kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende, pita uende, kibanda banda e, kibanda banda kile munzila, kibanda banda kile munzila, pita uende.
Babu,
Karibuni, karibuni jamani.
asante.
Karibuni, karibuni. Mzee mmenikuta bwana mzee Shimbombo.
Asante. Nimemleta rafiki yangu huyu ana shida.
Ah, karibuni sana. Hapa ndipo aliposhinda.
Mmekuja hapa, matatizo ni makubwa sana. Mume wako hakupi pesa ya kutosha, sawa?
Kweli mganga, nipe hela ya kutosheleza.
Aha, sasa umekuja hapa unataka upewe pesa ya kutosha, si ndio?
Ndiyo mganga.
Aha, basi.
Matatizo yote yatakwisha. Sasa ulikuwa unataka mume wako akupe pesa za kutosheleza, si ndio?
Ndiyo mganga.
Aha, sawa. Pesa atakupa kila utakachomwambia mume wako atakusikiliza, sawa? Sasa kuanzia hapa, we nani? John. Aha, sasa huyu mama ana matatizo bana, hiyo mwandalie hiyo dawa kwa hiyo dawa hiyo hapo ufungie. Ukishaifunga niambie, nimpe maelekezo.
Sawa. Sawa.
Sawa. Amukela balolo si wanyama e, amukela balolo si wanyama e, amukela balolo si wanyama e. Matatizo hapa ndio kwa mzee Shimbombo, matatizo yote yatakwisha. Sawa, umekubaliana? Wafungie dawa kijana, wafungie dawa kijana, nipe hiyo dawa. Umeshaifunga?
Tayari.
Nikabidhi katika mikono yako, nikabidhi hiyo dawa katika mikono yako.
Sasa chukua hii dawa, hii hapa dawa, sawa. Hii dawa utaitia katika chakula, sawa. Hicho chakula uhakikisha anakula peke yake, sawa. Akishakula tu atakusikiliza, sawa. Haya, sawa, safari njema.
Abukela balolo siwanyama abukela balolo siwanyama abukela balolo siwanyama abukela balolo siwanyama.
Yaani wanangu, najua mimi nyumbani nakosaga hadi raha yani. Yaani nashindwa hata kuenjoy yani. Yaani vitu vingi nafanya kimimi mimi yani. Kula nakula peke yangu. Ah, nikitaka kuangalia TV peke yangu, mpira nashindwa kuenjoy yani, natamani sana mwanangu ningepata hata dogo yani kwa kutoka mahomu au tu hapa hapa. Ah, ningeona raha sana mwanangu yani, maana ndio naona kama nafsi yangu ingefanya nini? Ingesuhuzika yani, ndani sina raha.
Wewe unahangaika nini? Mkoani wapo ndugu wa kaka zako wengi tu wamejaa kule. Si uchukue mmoja, wawili, watatu walete hapo, unapiga nao story wanakutoa uvivu. Lakini pia mjuba yuko mjini hapa. Huyo ni mtoto wa ndugu yako, kwa nini usimchukue ukakaa naye hapa mjini?
Ila kweli
Wewe mtu wa game, eh? Wewe mtu wa game unakaa naye, game ikitokea saa ngapi, saa 1, saa 2 unakaa naye, una story na mke.
ila kweli umenikumbusha kitu kimoja ndugu zangu. Umeona asili ya wanawake wa mjini hawataki tukae na wadogo zetu. Sawa? Umeona? Kwa hiyo kama wewe mdogo wangu, shemeji amekuja jana ofisini kwangu. Umeona? Amekuja jana ofisini kwangu kuchukua dawa ya mapenzi na ile dawa nimempa kweli. Sawa? Kwa hiyo tusipende kula vyakula vya sisi peke yetu. Sawa vijana? Tusipende kula vyakula sisi peke yetu. Sawa?
Ah, kwa hiyo mwanangu, du, ni kweli unachokisema au?
Yaani mimi nakwambia mdogo wangu, kama uamini basi, lakini na dawa niliyompa ni kweli.
Ah, dawa.
Nimempa kweli. Ili akukamate.
Ah. Bado samani kidogo. Samani.
Ah, basi haina shida.
Ni kweli haya maneno unayasema kama ya ukweli, hivi umempa dawa kweli au?
Nimempa dawa nimempa kweli. Umeona shemeji jana kaja ofisini kwangu, dawa nimempa kweli. Umeona wewe kama uamini, leo ukifika nyumbani atakutengea maji ya kunywa, mwambie aanze kuyanywa yeye. Akikutengea chakula mwambie aanze kula yeye. Kama hakula kile chakula basi ile dawa hajaweka. Lakini mimi mdogo wangu nakupenda.
Da, kweli yani. Yaani hiyo nikifika nyumbani lazima nifanyie uchunguzi.
Mimi nakupenda. Kweli fanyie uchunguzi mdogo wangu.
Da.
Hii dawa niliyomwekea huyu mwanaume nataka awe hapa. Nitakachoongea anielewe. Yaani nitakachoongea chochote anisikilize na anielewe.
Oh, asante. Asante sana. Vipi? Umeshakula? Basi nilikuwa naomba basi tule angalau na wewe kidogo, maana mimi mwenyewe leo sina mzuka ile sana, nataka tushare. Hapana, nakuomba tu. Walau hata kidogo huu utie simu. Kwa hiyo yani mimi peke yangu ndo nikile chakula. Mimi mwenyewe nimeshiba, nimetoka huko nimeshakula kula nini. Kwa hiyo ndo maana nahitaji kampani, usione kama nimekula kwa watu wengine.
Wewe lini umekula na
Ah, inaweza kuwa mwendelezo tu. Leo tumeanza, hata nikiwa nachelewa tena utakuwa unasubiria tunakula kama kampani.
Nimeshiba mume wangu.
Nakuomba ila.
Nimetoka kula sasa hivi mume wangu, naomba unielewe mimi nimeshiba.
Kwa nini hutaki kula chakula hichi?
Kwa hiyo sasa uniamini kichakula mimi nitakuwa nimekuwekea kitu gani ambacho uniamini kichakula nimeweka nini?
Nina chale zaidi ya 300, sio tu Kigoma tukosagi chale. Zina sense kila kona. Chakula hichi umeweka nini? Niweke wazi.
Unamaanisha mimi kichakula nimeweka dawa?
Umeweka ninachohisi wewe, mbona hutaki kukila?
Hiyo dawa mimi nimeshiba, nimetoka kula sasa hivi afu uniambia mimi Amna bwana mume wangu, mimi sijaweka kitu.
Basi hata suna. Hapana bana, hapana. Mimi chakula sili. Kama hauli na mimi sili. Yaani hichi chakula kama hauli na mimi sili. Kirudishe, toa chakula chako. Toa kabisa. Mke wangu toa, nakwambia toa. Kama wewe hutaki kula toa.
Sijaweka kitu hiki chakula jamani.
Ah, toa bana, toa hicho chakula. Mimi siwezi kula chakula cha hivi. Nakwambia ule chakula hutaki. Kwa nini?
Nimeshiba.
Ah, umeshiba sana nini? Yaani hata suna. Yaani suna ukitia kwamba unakuwa umekufa. Ilo tumbo limevimba mpaka limefika mwisho.
Nimeshiba leo.
Hapana, hapana. Toa chakula chako, toa, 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 toa. Toa, toa chakula. Sitaki kabisa, toa. Toa chakula nakwambia.
Kwa hiyo leo unanipimia chakula.
Naomba tuelewane, naomba tuelewane.
Nakuuliza leo unanipimia chakula?
Siwezi kula chakula wewe hautaki kukila. Umeweka nini?
Kwamba chakula mimi nimeweka kitu gani ambacho
Sawa, mimi ni mtu wa Kigoma, unajua chale zimejaa mwili mzima, zina sense kila aina. Kwa hiyo wewe ukileta chakula chenye shida, lazima akili yangu isensi. Sasa imesha sensi, kula kwanza na wewe afu na mimi ndo nile.
Kwamba nimekuwekea dawa au?
Ndio, yani tayari hapa nishaumia, siwezi kukila hichi chakula hata iweje.
Kwa leo unanizilia chakula hii.
Nimeshasusa muda mrefu.
Unanisusia leo chakula.
Unajua katika familia zetu sisi
Kwa hiyo wewe uniamini mimi, uniamini mimi mume wangu.
kukuamini na kuamini, ila hapa ndo nataka kuniumiza.
Sasa hapa mimi nakuumiza nini hapa nilichokuumiza?
Chale zimenistua.
Iko chakula kingekuwa kina dawa mimi ningekuletea.
Unajua kuna ugonjwa mmoja nyumbani unaitwa kafyunku. Kafyunku ukirogwa ule ugonjwa ndio huu unauona huko humu. Huo ugonjwa ukirogwa unaweza kuambiwa nenda baharini ukasimamishe mawimbi na ukaenda ukasimamisha mpaka jioni. Unarudi kama umetoka kazini. Sasa huu ugonjwa siutaki na sihitaji kuuona. Naomba uondoe chakula chako.
Leo hii mimi unaniambia niondoe chakula.
Sili chakula jamani, nishakwambia.
Leo hii uniamini, yani mume wangu tunaishi ndani nyumba moja.
Ah, naomba unielewe. Mke wangu, sitaki kabisa.
Uniamini mimi chakula nakuletea uniamini.
Ondoa chakula.
Unanizilia chakula narudia tena.
Nimesusa, sitaki kabisa. Sitaki.
Umenizilia chakula.
Sasa sikiliza nikwambie. Yaani kama hutaki kula hichi chakula, nikiondoka nisikukute.
Chakula. Umegoma kula.
Ndio, kwa nini wewe hutaki kula?
Ndio unanitafutia sababu zote kama hizi.
Yaani imeshaisha hiyo. Sirudi na sirudi nyuma. Ukiona nimeondoka na hichi chakula hujataka kukila, basi nikirudi nisikukute ndani. Uondoke huko kwa mashoga zako. Sijui umenielewa?
Sawa, nashukuru kwa yote ulionifanyia. Yaani mimi nakuleta chakula changu unanizilia, unaweza kunitolea maneno yako machafu kama hayo.
Sawa, vyovyote vile. Nasusa kabisa. Watu tuna chale zetu.
Ina maana kwamba wewe uniamini siku zote miaka yote tunakaa mimi na wewe ndio kukuwekea dawa nikuwekee dawa sasa hivi.
Umeniwekea, si umepata ushauri huko, labda kuna watu wamekushauri.
Ushauri gani ambao mimi nikuwekee mimi dawa?
Kwa nini mimi chale zangu zilikuwa hazijasensi, leo zimesensi? Kwa nini? Haujiulizi hicho kitu? Lazima ufikirie. Sijui umenielewa?
Sawa.
Chale zisha sensi hapa, haiwezekani tena. Nenda, na kama hujakila hicho chakula nisikukute ndani.
Chakula nyama.
Kuna dili moja bwana lile, see. Lile dili bwana, yaani lilikuwa lishakaa sawa ila yule jamaa wangu yule nakwambia wa China ameniambia ananiletea mzigo. Ule mzigo ulishakaa tayari. Si ndio ule Asmani Kipala kaja kuharibu? Kaja kuharibu, yani kila kitu kimeenda vibaya mke wangu. Yaani kabisa, yaani ile issue kama ingekaa vizuri. Ah, sasa hivi mbona sasa hivi tuna duka letu fresh.
Basi huku unanikata kucha zangu. Taratibu usinikate na madili yako.
Sawa mke wangu. Wala usijali mke wangu, mimi siwezi nikakukata, nakupenda sana mke wangu. Alafu sasa kuna issue nyingine sijakwambia. Hiyo dili jipya leo.
Huku unanikata kucha basi.
Eh, sawa mke wangu nakukata. Sasa ile dili jipya ile. Sasa hivi likija utafurahi mwenyewe. Yaani utafurahi mke wangu. Muda sio mrefu naona napaki ST hapa. Wewe tulia uone. Wewe subiri, uamini. Wewe tulia mke wangu, subiri. Yaani wewe usiwe na wasi. Yaani kaa tu kwa kimya.
Hodi.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Jamani za saa hizi.
Salama.
Salama.
Wazima wote jamani.
Zima.
Naona.
Karibu shemeji.
Asante bwana shemeji, tutakaribia.
Haya, poa.
Haya, asante shemu.
Haya.
Shoga.
Jua kali tu.
Bwana Mungu usinishike mwenzako. Mwenyewe nilivyochoka nimechoka na ilijua shoga yangu.
Nimechoka jamani.
Ehe, niambie ndugu.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Mnatoa kucha na baby mahaba ni wewe.
Hey!
Halo, na huku jamani.
Halo!
Mahaba shoga mahaba.
Nakwambia wewe, nimemweka sawa taratibu, shoga yangu.
Ukweli umemweka hapa, nimeamini kweli huyo mganga mganga haswa. Asikii bwana wewe, ana masikio ya antena.
Bwana wewe.
Sema kwamba atasikia tunaongea hapa.
Haya, ndio ndugu, karibu.
Shoga yangu tu fresh. Mpya gani shoga yangu na umekuja kwenye ile. Hii shoga yangu hapa kuna mambo kichwani yananisumbua shoga yangu.
Maokoto yako unaongea hiyo.
Wewe acha. Yaani nakwambia mambo yananisumbua kichwani hapa wewe. Wewe acha. Langu liko rohoni, bibi wewe langu liko rohoni.
Ah, ngoja.
Oh, sawa.
Eh, mume wangu.
Sasa mimi nataka niende zangu mishemishe.
Eh.
Sasa hii hapa hii utafanya kama vile unavyofanyaga. Pata chakula mchana na usiku. Sawa?
Ubarikiwe mume wangu, uendako Mungu akujalie upate kikubwa zaidi ya hiki.
Haya. Inshallah, amina amina. Haya.
Wewe subiri shemeji.
Eh.
Hii hela ndio umemwachia ya kula au ya chai?
Tena kula hiyo.
Shoga yangu ulikuwa unaniambia kumbe ni una mwenyewe unacho 5,000. Mimi nilikuwa nacho 10,000, akaniambia mimi mume wangu nimempeleka kwa mganga, nimemtengeneza kwa mganga na niacha kila siku 100,000 laki ngapi?
Kwa kumbe wewe uko unanipanga, uko unanidanganya.
Shogangu mganga nani? Mganga yeye mwenyewe vipi?
Nisikilize, nisikilize. Kumbe wewe hunijui. Yui, yani mbona wanikorogosa kumbe. Yaani mbona
Yaani wewe mume wako
Ngoja.
wangorogosa?
anakuachia 10,000 unaona ndogo.
Kwani kuna nini?
Yaani mbona kumbe si unimanyile. Nisikilize nikwambie mkeo.
Shida nini? Ehe.
Yaani hapa nilipo nimefukuzwa mimi na mume wangu. Si umeelewa?
Kisa
Huyu kanishawishi, twende kwa mganga mmoja, mimi mganga wangu nimemtengeneza mume wangu, sijui nini na nini, kanipeleka kwa mganga wake. Kunipeleka kwa mganga wake niende nikamtafutie mume wangu dawa. Ili mume wangu mimi yani afanyaje? Aniachie hela kwa mimi mume wangu ananiachia 10,000 kwa siku. Nikawa je kumueleza shoga yangu. Shoga yangu kunipanga bana, mimi wangu nimemweka hapa. Hafurukuti hajambi ya kohoi. Kwa hiyo mume wangu kama nimemweka hapa nimempeleka kwa mganga, kupeleka kwa mganga nimemtengeneza. Yaani nitakachomwambia mume wangu sawa, kumbe uko unanilaghai shoga yangu.
wewe tuliza akili.
Nitulize nini?
Wewe mpate mmeo, muombe msamaha yaishe au rudiane naye.
Nimpate mmeo nimwombe msamaha. Yeye kanijaza ushenzi utokole mume wangu na mganga.
Kwa hiyo unasikiza ushauri, unasikiza ushauri, tumia akili yako shoga yangu, tumia akili ya mwenzako.
Wewe una akili. Nitumie akili yangu, akili yangu gani? Kwa hiyo kumbe wewe ukakuja kuniambia kwamba nimemweka mume wangu hapa, kumbe uko kuna nini?
Ulitoka huko kwako nilikuita. Nilikuita nyumbani kwangu nilikuita.
Hata kama hujaniita, hata kama hujaniita, kwa hiyo ushenzi ambao unaenda kunijaza.
Sijakuita, ulikuja mwenyewe. Ulitaka nikwambie nini?
Tena ushika adabu yako.
Ulitaka nikwambie nini?
Ushika adabu yako.
Eh, shoga, kidole na macho.
Ushika adabu yako.
Kidole na macho.
Nakwambia ushika adabu yako, sawa eh?
Kidole na macho, samahani eh.
Basi basi basi.
Hey.
Niache, shemeji niache.
Ah basi.
Yaani wewe, kumbuka mimi na yeye hatujamalizana.
Wewe ungekuwa una akili ungetulia na mme wako.
Niache. Nakwambiaje?
Sawa eh?
Kumbuka mimi na wewe hatujamalizana.
Kidole na macho shoga yangu, tukanitoa macho, niache mimi.
Yaani kwamba yaani kumbuka nitakapokutana mimi na wewe, anga zangu anga zako.
We tena ujishikilie, sawa eh?
Una adhabu.
Lo, una haya, ungetulia na mme wako. Bwana naye natamba naye, wewe ogopi? Nenda huko.
Tuondoke mimi.
Una hata haya.